Inadumu mpaka mwisho. Mamlaka yake inadumu mpaka lini? Wengine mamlaka zinaisha. Unaweza kutendewa hilo ukatolewa kwenye uongozi wa sababu. Shangaa sio kiongozi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wanaokutoa pia utashangaa nao sio. Ndivyo inatokea. Inatokea, lakini mamlaka ya Mungu iko pale pale. Utawala wa Mungu uko pale. Utawala wa Mungu uko pale. Haleluya, haleluya. Lakini bado anaeleza kwamba huyu Mungu yuko hivi. Anasema hivi. Anasema huyu Mungu wa Danieli ambaye mamlaka yake haina mwisho, anasema huponya na kuokoa. Biblia yangu inasema hukomboa na kuponya. Neno kukomboa maana yake na kuponya kwa mstari huo, maana yake hutenda mema yote utakayo, yawe ya rohoni ya mwilini, hutenda. Halo! Bwana na atende sasa. Bwana akutane nawe sasa. Bwana akutane sasa na wewe. Haleluya, haleluya. Maana ni Mungu anayeponya na kuokoa au hukomboa na kuponya. Huyu ndiye Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Vingine vyote achana navyo. Ni Mungu anayetenda ishara mbinguni na duniani, anaponya, anatengeneza. Mungu asiyetenda maajabu, asiyeponya, achana naye. Pate Yesu anayetenda miujiza mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hutenda ishara na maajabu. Alafu alimponya Danieli na nguvu za simba. Maana yake Bwana huyu Mungu atakuponya na maadui zako. Atakuponya na maadui zako. Hata ukiingia kwenye hatari utatoka salama kwa jina la Yesu hai. Na utoke salama kwa jina la Yesu hai. Na utoke salama kwa jina la Yesu hai. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Halo? Ni Mungu anayetakiwa kujulikana. Alimponya na simba, nguvu ya simba akamponya nayo. Bwana kuponya na mtego uliotegewa. Bwana kuokoe na vita ulivyo navyo mbele. Tuna mitego mbalimbali tunategewa, lakini Bwana yupo kutusaidia. Haleluya. Yupo kutusaidia. Bwana tutendee na tutetee, tutoke kama tulivyo. Haleluya. Hata tukiingia kwenye moto, nikwambie.